Good people, karibuni sana. Oh my God, guys, I don't know Kenya ni wapi mtu anaweza kaa aseme I am safe in here. Guys, nimekuja with a very very sad news about Monicah Kivuti. Kuna hii incident ili happen pale Makadara Law Court, na hii incident ili happen kulikuwa na kesi ya polisi wawili, that's mwenye alikuwa na hiyo kesi alikuwa OCS na pia bibi yake alikuwa mwanapolisi, and so wakaappear in the court, na venye waliappear in court, judge, that is Monicah Kivuti, akarule about the case na akarule kuwa this couple, or acha niseme huu mwanamke mwenye alikuwa na kesi alikuwa arudi kotini after 2 weeks. That was the ruling ya judge. So mwanamke mwenye alikuwa na hiyo kesi alikuwa na kesi ya bribery. Alikuwa amebribiwa 1.9 million Kenya shillings, na vyenye alikuwa bribed, so ikakuwa ni it was a scandal, so akashikwa, na venye alishikwa so ikakuwa ni kukesi now and then. So huyu mwanamke hajakuwa akiappear pale kotini cause imekuwa ikisemekana kuwa amekuwa mgonjwa, na hiyo Thursday aliappear pale kotini na akaenda, cause hiyo ndio kulikuwa na ruling that day. So venye aliappear pale akaambia judge kuwa yeye amekuwa mgonjwa, ako na ugonjwa ya kansa, na ndio maana hajakuwa akiattend court, ile time yani yeye anatarajiwa akuwe pale kotini hakuwa ana attend. So naye judge akafanya tu ruling yake. So huyu mwanamke alikuwa ameenda na bwanake, bwanake ndio OCS sasa. Vyenye sasa ruling ilifanyiwa, huyu bwanake alichukua gun na akashoot the magistrate, na vyenye alimshoot kifua na his thigh. Vyenye alimshoot, unajua sasa kuna wale polisi wa jela na pia wale polisi wengine wa kawaida wenye wanakuanga pale kotini. Guys, mnajua vyenye koti za huku ziko. So wakakuja, alafu nasikia that day ati Makadara Law Court koti zote zilikuwa zimejaa. As in, yani hata najaribu kujiuliza how ati zilikuwa zimejaa. So ati walikuwa wametengeneza katent hapo nje ya koti. Watu wenye mnajua Makadara Law Court, I know mnajua venye inakuanga. So kulikuwa na katent pale, so jaji alikuwa amekaa tu hapo nje, yeye anasoma nini zake, na pia kulikuwa sasa na watu wengine pale wenye walikuwa sasa wamekuja kusikiza mambo ya koti. So huyu mzee ati aliamka akarudi nyuma ya tent ndio akatoa gun alafu akashoot the magistrate. So hey guys, ndio nawaambia the sad news ni ati unajua that Thursday news zili break na sisi wote tukastuka cause yani in court mi nilijaribu kujiuliza huu police officer aliingia aje na bunduki, cause unajua ukienda pale kotini, mi nimeenda pale, it was like 8 years ago, acheni niseme ni kitambo, maybe siku hizi watu hawasearchiwi, but I don't get vyenye utaingia kotini mahali watu wanaenda kufanya ruling and whatever na mahali kumejaa mapolisi, eh? Yani this is a public mahali kuko na watu wengi, it's a public space. Mbona hakukuwa na search mtu akiingia pale? Mtu hata anaweza kuwa na bomb ama kitu ingine, unaona. So nilijaribu kujiuliza ama kwani kulienda aje, kulikuwa na corruption pale ndio hiyo gun ikaingia kule, ama huyu mtu aliingia aje na hiyo gun? Okay, sasa tuachie hapo. So Monicah Kivuti the magistrate ama wakili, akanini ama ni lawyer, yeah, akanini akashutiwa. Venye alishutiwa alichukuliwa na akapelekwa hosi. As we are seated here having a lot of hopes ati maybe ata nini ataponea, Mungu atamsaidia.
Anini at least apone or maybe anaweza kaa chini ni one day na atestify atuambie this what went through. But guys, the sad news ni ati the magistrate saizi hayuko, amekufa. Mm? She have died. Guys, saizi najaribu kujiuliza Kenya yetu, mm? Where are we? Yani ni wapi mtu atawahi kaa aseme you know I'm in a safe place? Kama pale ni kotini, kotini mahali kumejaa mapolisi, ha? Mtu anakuja tu anatoa gun ana shoot the magistrate. Alafu ujue sasa venye wale wa mapolisi wengine walikuja, so ni ile kushoot bila hata mtu kujua ana shoot wapi, askari wawili pale wakajeruhiwa. Although the OCS mwenye sasa alishoot the magistrate alikufa on the point. So guys, hii Kenya yetu corruption, corruption. Alafu acheni niwaambie kitu ingine. Unaona kwa hii dunia ya hapa hapa duniani inalipiwa wapi? Inalipiwa hapa. Unaona, by the way, nimejaribu kuangalia hizo picha za that couple na nikaona this couple, yani walikuwa wanapendana sana, walikuwa watu wanapendana, but kama walikuwa wanachukua hongo, Kama walikuwa wanataka tu kukula vitu za bure za watu, they have not enjoyed. Sasa bibi ameachwa, ni mgonjwa, bwanake amekufa, mm. Alafu the incident ni baya sana 'cause unajua sasa amebaki, kesi yake itaendelea, si ati haitaendelea, itaendelea tu, it have to continue. Lazima itaendelea. Mm. Na saa hizi sasa itakuwa mbaya sana 'cause pia yeye itabidi sasa atasuffer, she have to suffer 'cause unaona pia sasa familia ya Monicah, imagine saa hizi mahali wako wanaomboleza. Mm. Monicah alikuwa kazi yake. Mm. Guys, I think in this world hakuna mahali mtu anaweza kuwa na kuanga safe. I think each and every day we always risk, huwa tuna risk kila wakati. Mm. Ungeambia Monicah like one day one time atashutiwa kotini, yani kama ako kazi, hungeamini, but now see, Ndio huyo sasa ameenda hivyo. It's sad, it's very very sad. Oh my God, may my condolences to the family 'cause we hey, nakwambia hakuna kitu nini kama hiyo 'cause huu ujue ni bibi, maybe ni mama, ni sister, but now she's gone. You know guys, it's sad, it's sad. So let's pray for the family na hey guys, acheni corruption Kenya. Mm? Lakini tu mi nasemanga za bure huwa like kama unapenda kukula vitu za wenyewe, vitu za bure bure tu, one day na wewe kitakuramba. Huwezi kula milele. Mm-mm. Huwezi kula milele na huwezi kuwa ati unakaa unanyanyasa watu na ufikiria ati like one day one time, yani ati utakuwa sawa. You never know. Mungu na yeye atakuchapa fimbo. And itakuwa ni mbaya. So guys, that is the sad news. Na wapenda sana and see you in the next video. Bye bye.